Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Leo tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka wa 2025. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba toka Word Eternal Ministries, kipindi hewani utupe riziki yetu ya kila siku. Na utakumbuka tunajifunza somo la agano la utajiri na Mungu, na tumeshajifunza eneo la kwanza, maana na faida za agano. Tumejifunza eneo la pili, namna ya kufanya agano na Mungu. Tukasema hakikisha unaheshimu na unatumia baba wa kiroho. Tukasema hakikisha una sadaka ya agano ambayo unaitoa kama mbegu. Tukasema fanya maombi ya kiagano, fanya maombi ya kiagano kubwa, hakikisha unafanya matamko ya kiagano kwenye hayo maombi. Hayo mambo matatu yanakuingiza kwenye agano la utajiri na Mungu. Mungu ataanza kukufanikisha. Kwenye ile maombi ya kiagano tulisema kuna sheria ya mabadilishano. Utaanza kuona mambo yanatokea, Mungu anaanza kukufungulia malango ya baraka. Isaya 45 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Sasa unakuwa ni dhahiri. Mungu anaanza kuvunja vunja mapingo ya chuma, anavunja malango ya shaba, anakupa hazina zilizofichwa za sirini katika eneo la giza anatoa. Ayubu 20:15 inakuwa ni dhahiri. Mungu anatapisha kila ambacho tumbo la kuzimu limemeza ili kukupa mafanikio. Sheria ya mabadilishano inaanza kufanya kazi. Laana ambazo umetamkiwa zinaanza kugeuzwa kuwa baraka, kama vile ambavyo Balaamu alishindwa kuwalaani wana wa Israeli akageuza laana yao kuwa baraka. Mungu anaanza kufanya kazi na wewe hivyo. Kama vile Hamani alivyofikiri anawalaani Wayahudi, ile baraka yao, laana yao ikageuzwa ikawaendea kinyume. Biblia inasema wao ndio wakapigwa na Waisraeli, Wayahudi wakatawala kipindi kile cha mfalme Ahasuero. Ndivyo inavyokuwa, sheria ya mabadilishano inaanza kufanya kazi. Kila ulichonyang'anywa kinaanza kuwa cha kwako, inakuwa ni halali yako. Hayo ni mambo yanatokea unapofanya agano la utajiri na Mungu. Baada ya hapo, sehemu ya tatu tumekuwa tukiangazia kwa siku kadhaa, ni sasa mambo ya kufanya baada ya kuwa umefanya agano. Mambo matatu. Jambo la kwanza tulisema fungu la kumi na sadaka ya limbuko, zaka na dhabihu, sharti uwe timize kuziishi. Nimekwambia zaka ni sehemu ya kumi na Biblia inasema ya vitu vyako vyote. Nilieleza kwa kirefu, fuatilia vipindi vyetu vilivyopita, na unatakiwa kuitoa kikamilifu kama zile sheria tulizosema, na leo nitakufanyia summary kidogo. Lakini pia malimbuko, Ezekiel 44 mstari wa 30 anakalisha baraka. Kwa hiyo kazi ya fungu la kumi tulisema ni kuachia baraka zile 8 9 ambazo tumezisema kwenye vipindi vilivyopita. Lakini kazi ya limbuko ni kukalisha, ni kama gundi, ni kama sumaku ya kuvuta na kukalisha hizo baraka. Hizi ni sadaka za lazima, usipozitoa Biblia inasema umemwibia Mungu na unafunga mafanikio yako ya kiuchumi. Hakikisha unazitoa. Na tukasema mambo mawili makubwa kwenye zile faida za fungu la kumi. Moja, unafunguliwa mbingu, na kila mtu ana mbingu yake tulisema, na nikakusisitiza huko kwenye akaunti yetu ya YouTube kuna somo ambalo tumejifunza faida nafikiri 12 au 11 za mbingu kufungukia. Tafadhali zifuatilie zile, usikilize, uone faida za mbingu kufungukia. Hii ni kwa sababu kulingana na kitabu cha Ayubu kinasema ziko amri ambazo zimeamriwa mbingu, na hizo ndio zinazofanya maisha yetu yaende huku duniani. Kwa hiyo unahitaji kuzijua hizo amri, na lile somo litakufundisha moja ya hizo amri ni amri ya mbingu kufunguka, mbingu kuwa wazi, na imeachia vitu vingi sana ambavyo unahitaji kuvijua. Mambo matatu tulisema yanafungua mbingu: fungu la kumi, maombi ya kiagano pamoja na utakatifu, vitafanya mbingu zako zifunguke. Kwa hiyo fungu la kumi na kufungulia mbingu, na ni muhimu ufuatilie. Lakini pia moja ya kitu cha msingi ambacho tumekizungumza ya kwamba unaweza ukakifuatilia ni kwamba faida mojawapo ya fungu la kumi ni kwamba inakupa mafanikio yako kwa wakati. Vitu vyako havitapukutika. Biblia inasema mzabibu wako hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati. Kwa hiyo vitu vilivyoamuliwa vitokee kwa utimilifu wa wakati wako vitatokea. Na huku pia kwenye akaunti yetu ya YouTube kuna somo ambalo tunajifunza nafikiri nguvu 15 au mambo 15 ambayo yamefungwa kwenye utimilifu wa wakati, kwenye muda na nyakati, kwenye majira na nyakati. Fuatilia hilo somo nao la msingi sana kuona haya mambo 15 au faida 15 ambazo utaziona kwenye kuishi kwenye ukamilifu wa wakati, zilizofungwa kwenye ukamilifu wa wakati. Baada ya hapo nilikufundisha sheria za fungu la kumi, nikakwambia ziko sheria 11 ambazo mimi naziona, lakini zimefungwa kwenye makundi manne ambayo unayaona kwenye Malaki sura ya 3 mstari ule wa 10, ambapo Biblia inasema leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula cha kutosha. Alafu zinaendelea zile baraka. Nikakwambia sasa Unaweza kuzisoma hizi sheria kwenye mafungu makubwa manne. Moja, kwa hilo neno la kwanza analosema leteni, leteni. Leteni maana yake nini? Tukasema unaona mambo matatu. Kwanza, kila muamini sharti atoe fungu la kumi. Tukasema kila kuhani anatakiwa kutoa fungu la kumi. Nilikupa maandiko, fuatilia vipindi vilivyopita. Tukasema kila mtoto pia anatakiwa kutolewa fungu la kumi. Sheria tatu katika neno leteni. Zaka kamili. Neno kamili tukasema unaona vitu vinne ndani yake. Moja, sio ruhusa kuligawa fungu la kumi. Sharti litolewe kwa ukamilifu, litolewe kwa ujumla. Usianze kuligawagawa, nitoe nusu, nitoe nusu. Hapana, hairuhusiwi. Nikakupa mistari. Lakini jambo la pili au sheria ya pili, sharti litolewe kwa wakati bila kuchelewesha. Mwaka kwa mwaka, kwa wakati fungu la kumi linatakiwa kutolewa. Nilikupa mistari pia pale. Lakini tatu tukasema liwe kwenye kila baraka ambayo Mungu amekupa. Mwanzo 28:22, katika kila utakalonibariki. Ukisoma Hesabu pia Malawi 27 mstari wa 30, ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 22, kwenye kila Mungu alichokubariki unatakiwa kutoa fungu la kumi. Kwa hiyo jifunze kuweka hesabu ya vitu ambavyo Mungu amekubariki ili uweze kutoa fungu la kumi kikamilifu. Mwimbaji mmoja ameimba kwenye moja ya nyimbo za ambazo mimi wanapenda kusikiliza nyimbo nyingi nyingi za vitabu vyetu hivi. Nafikiri kwenye nyimbo za wokovu anasema kama nikihesabu baraka, tukihesabu baraka ulizonibariki ni hakika ya kwamba ni nyingi mno kama tukizihesabu baraka. Na jambo la nne au sheria ya nne unayoiona kwenye neno kamili ni kwamba ukichelewa, Mungu wa rehema ametupa sheria kwenye Mambo ya Walawi sura 27 mstari wa 31, ongeza fungu 5%, ongeza sehemu ya 5 ili kukomboa na kuhuisha baraka zilizoko kwenye fungu la kumi. Neno la tatu ambalo tuliona limefunga sheria ya fungu la kumi ni ghalani, ili ikiwemo chakula ghalani. Kwa hiyo unaona leteni ghalani, zaka kamili ghalani. Tukasema ghalani ni wapi? Neno moja ni sehemu unaposali kanisani kwako, sehemu ambapo Mungu anajifunua kwako, sehemu unaposhiriki meza ya Bwana. Hili unaliona kwenye Mwanzo sura ya 14 mstari wa 27 na 17 hadi 20. Fungu la kumi lilitolewa Melkizedek alipompa Ibrahim mkate na divai, Ibrahim akampa fungu la kumi. Kwa hiyo ni pale alipofunuliwa, alipopokea mkate na divai. 10:28 Mwanzo mstari wa 22, Yakobo Mungu alipojifunua kwake, unaweza kuanza mstari wa 10, aliweka jiwe akamimina mafuta akasema, hapa patakuwa nyumba ya Bwana, nitatoa sehemu ya kumi, kwa ni nyumbani mwa Bwana. Kumbukumbu sura ya 12 mstari wa 10 hadi mstari wa 14, mahali ambapo Mungu amepachagua ndipo utakapopeleka sadaka zako ikiwemo zaka. Kwa hiyo ghalani imefunga sheria moja, fungu la kumi kimsingi principally litolewe mahali unapoabudu. Neno la nne ni ili kiwemo chakula. Ili maana yake ni sababu. Sababu ya kutoa fungu la kumi imefunga sheria tatu. Chakula kwa ajili ya watumishi inatakiwa ndio hivyo. Fungu la kumi ni kwa ajili ya chakula cha watumishi. Na kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu kama tulivyosema, unaweza kupeleka kwa wengine kama Kumbukumbu sura ya 14 mstari wa 28 29 inavyotuongoza. Lakini pia hairuhusiwi kufuatilia matumizi ya fungu la kumi kulingana na Hesabu 18 mstari wa 21, wamepewa Walawi lile la kwao kwa urithi. Kitu ambacho kimeshakuwa mali ya mtu huwezi kuhoji matumizi yake kwa sababu ni cha mwenyewe. Kwa hiyo kwa haya maneno manne, leteni, kamili, ghalani na ili au sababu, unapata sheria 11 za fungu la kumi kama ambavyo nimekuletea. Fuatilia hizi sheria, ziishi, uone ongezeko la kiuchumi. Hakuna shortcut kwenye kufanikiwa kiuchumi. Sharti uishi kanuni na sheria za Mungu. Wengi wanapenda shortcut, lakini hakuna shortcut. Hakikisha unaziishi na Mungu akubariki sana. Uwe na mafanikio ya kiuchumi, sio leo, sio kesho, sio mwezi huu tu wa 8, mwaka huu mzima wa 2025 uwe mwaka wa urejesho na uhuisho kwenye eneo lako la uchumi. Mungu akupe nguvu ya kushika hizi sheria na kutoa fungu la kumi na sadaka ya limbuko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.